Na mtazamaji, karibu tena. Serikali ya kaunti ya Nyeri imezindua mpango shirikishi wa maendeleo ya kaunti CIDP wa mwaka 2023-2027 ili kuongoza maendeleo ya kiuchumi kwa miaka 5 ijayo. Na mpango huu ni wa kizazi cha tatu na unaambatana na matakwa ya kikatiba katika hakuna kwani rasilimali za serikali zinazopaswa kutengwa nje ya mfumo wa kupanga. Mtazamaji, kwa sasa nafahamishwa kwamba hafla hiyo inaendelea na gavana wa kaunti hiyo anazungumza.
Tatu ambazo zitaweza kugharamia mipango yote ambayo tumeweka pale ya maendeleo ya miundo misingi, kulipa mishahara, mambo ambayo tunasema ni recurrent expenditures kama za kuweka magari, mafuta na kadhalika. Mipango yote ya miaka 5 iko katika kile kijitabu. Hiyo mipango itatugharimu pesa zile, na kila mwaka tutakuwa tukitoa kulingana na fedha zetu, tutatoa ADP yetu ama Annual Development Plan ya kuweza kutuwezesha kufanya kazi. Kwa miaka 5 tunaona kwamba tutaweza kubadilisha uso wa Nyeri. Tunapoangalia hasa katika mambo ya kilimo, tayari tumetenga kama bilioni 9 ambazo zitaingia katika ukulima, katika kuboresha ukulima, kupeana mbegu, kujenga mabomba na kuendeleza mambo kama hayo. Katika mambo ya afya, tumepanga katika CIDP kwamba sehemu mbili zetu ambazo hazina hospitali ya kiwango cha 4 ama level 4 hospital ambazo ni Kieni West na Tetu, ni sharti katika miaka hii 5 tujenge hospitali moja pale Kiawara, na ya Tetu viongozi watatueleza ni wapi tutaweza kuiweka ili mambo yetu yaendelee. Zaidi ya hayo, sehemu ambazo tunazo kama County Referral Hospital, ambayo hiyo hospitali ilijengwa mwaka wa 1942, inafaa kitu kinaitwa refurbishment. Tutaweza kujenga wodi mpya na kuweka theater mpya kule, ndio tuweze kukimu mahitaji yetu, kwa sababu wagonjwa wamekuwa wengi. Baadhi ya hayo pengine tutaangalia, tumeweka kama bilioni 7.1 ambazo zitaweza kuendelea kutumika katika kuboresha mabarabara. Tuna kusudi la kwamba katika miaka hii 5 tutaweza kutia lami barabara kilomita 170. Pengine tutaweza kutengeneza zaidi ya kilomita 1000 kwa maram. Tutaweza kujenga miundo misingi mipya ambayo itatugharimu shilingi bilioni 7.1. Baada ya hayo pengine tunaweza kuangalia katika hospitali zile nilisema pengine tutatumia bilioni 1.2. Tunapoangalia pia katika miundo misingi mingine, jinsi tunavyoendeleza wafanyikazi na mambo kama hayo, hiyo ndio mipango tulio nayo. Lakini tutaendelea kama kaunti kusema watu kwanza. Kwa nini ninasema hivyo? People first. Kaunti ya Nyeri kwa miaka 5 imeweza kulipa mishahara kwa wafanyikazi wake pasipo kukwama.